Wake katika eneo la Mlima Kenya kwa siasa ya chuki, akisema nia yake ni kuunganisha Kenya. Rais aliyezungumza katika eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, vilevile amewaomba wanamlima kumpiga msasa baada ya miaka 5 kukamilika, waamue iwapo watamrejesha afisini au la, au kumfuta kazi. Rais anazuru kaunti za Tharaka Nithi na Embu leo ikiwa ni siku yake ya 4 tangu kuanzia kukwea mlima siku ya Jumatatu.
Kuna wengine wanasema ati tugawane, ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, chama hii, sijui chama gani, sijui pande hii, sijui mlima, sijui kwa lake, sijui kwa ocean. Sasa tukienda hiyo barabara, si Kenya hii itasambaratika? Ah, hiyo maneno hatuwezi, tusikubali kabisa hiyo maneno. Ama namna gani jameni? Mnasema tuunganishe Kenya ikuwe moja na tusukume maendeleo kabisa. Na unajua siku ya siasa itakuja. Saa hizi ni saa ya kazi. Ama namna gani? Si saa hii kila mtu ashughulike na ile kazi amepatiwa. MCA ako na kazi yake, ashughulike. Mjumbe ako na kazi yake, ashughulike. Gavana ako na yake, ashughulike. Mimi niko na yangu, nishughulike. Siku ya mtihani ikifika, si nyinyi ndio mtasahihisha?
Kuna watu walikuwa wanachochea watu hapa na kupiganisha wananchi kelele. We have no time for divisive politics. The time we have is to build Kenya. And as the principal assistant of the president, my business is to expedite the development of Kenya, including the development of Embu, Mbeere South, and other parts of our country. Si namna hiyo?
Na hata hivyo, mtazamaji, kiongozi